Napenda wanadamu wote, napenda Bwana Yesu mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Na wewe
Naitwa Papa.
Patrick, una swali ya kuuliza Waislamu?
Wewe anza kwanza.
Mimi nianze kwanza. Oh, unampenda Bwana Yesu?
Tena.
Oh. Bwana Yesu alikuwa miaka 30 hapa duniani, miaka 33 duniani. Sawa ndugu yangu. Mimi nilipoangalia vitendo vyake nikaona yuko msikitini. Na mimi nikaingia msikitini. Sawa ndugu yangu.
Eh?
Wewe ambaye ni Mkristo, unaenda kanisa gani na kule kanisani ulifata kwa mtendo wa nani?
Mimi naendanga the Salvation Army.
Salvation Army Military. Asante sana. Naona wako na cheo ya serikali yote. Wewe cheo yako ni gani?
Si ya serikali, jeshi la wokovu.
Hai, msimi naona wako na manyota hapa, wengine wako na V hapa.
Hiyo ni dini, hiyo ni dini.
Oh, dini inakuanga na manyota na V.
Penye wewe unaabudu msikiti.
Tusiende huko.
Basi.
Wewe unampata Bwana Yesu.
Nafuata Yesu.
Oh, kuna kitendo moja Bwana Yesu akiwa duniani hapa akalitenda na wewe unalitenda. Kitendo moja tu, hata kama ni kuimba.
Naomba. Ndiye alikuwa naomba, mimi niombe. Mimi naombanga kila siku.
Oh, wewe unaomba kila siku. Oh, kweli hata Yesu alikuwa anaabudu kila siku. Wewe unaomba ama unaabudu?
Unaabudu na naomba.
Hebu nionyeshe vitendo vya kuabudu. Sawa, mimi najua kuabudu ni kitu tofauti na kuomba ni kitu tofauti. Pengine wewe ndugu yangu nikasikia njaa ama nikahisi ya njaa. Nikakuja kwako nikamwambia ndugu yangu nipe ka 50 kule madondo. Nimekuomba sijakuabudu. Sawa ndugu yangu, nimekuomba sijakuabudu. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Je, Bwana Yesu alikuwa anaomba nini au alikuwa anaabudu namna gani kwa vitendo? Utuonyeshe. Mimi nitakuonyesha kwa vitendo vile Bwana Yesu alikuwa anaabudu. Ndio maana mimi nikawa Muislamu. Sawa ndugu yangu.
Wewe kwanza unaamini Yesu ama unaamini Muhammad?
Mimi mpe maiki yule 3:45 Qur'an.
3:45 Suratul Imran 45 inasema 45, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndio. Ewe Mariamu. Mpe maiki. Hapa kwa maandiko aliitwa nani? Mariamu, sawa? Mariamu ni mama wa nani?
Na Yesu.
Mama wa Yesu. Sawa ndugu yangu. Na imeandikwa ndani ya wapi?
Right.
Hiyo ni Bible ama ni Quran?
Kuna mahali ya Quran, naona kuna Quran. Naona kuna nini?
Ama unataka nikuonyeshe kwa Biblia vile namwamini.
Nionyeshe.
Sawa ndugu yangu, mpe mic ile. 36:29 Mathayo.
26 26:39 inasema, akaendelea mbele kidogo,
26:39 Mathayo. Nipe gunia baba. Uona mwalimu. Unakuja bila pasenti. Twende baba.
akaendelea mbele kidogo,
Sikiza Bwana Yesu tunaambiwa akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Bwana Yesu akaangua kifulifuli.
akaomba akisema.
Akaomba akisema, mpe maiki. Mimi namfuata Bwana Yesu kwa sababu yeye amesujudu na mimi nasujudu. Na wewe? Mpe maiki yule kwanza. Si ulishindwa, mpe maiki. Mpe maiki.
Kidogo tu.
Nakupa nafasi, mpe maiki yule. Ndugu yangu. Unaona mimi nimeambiwa na Bwana Yesu nifanye nini?
Sujudu na wamu.
Na wewe nani alikwambia uende kanisani? Maneno kidogo tu.
Mimi nilifuata.
Hakuna shida, Sheikh Peter tu. Ndugu yangu, nani alikwambia uende kanisani? Mimi nilipomwona Bwana Yesu anasujudu na mimi nikasujudu. Wacha nikuongezee ingine 4:10 Mathayo.
Wewe ulimuona wapi?
Mimi kwa maandiko.
Hiyo ni kwa kusikia na kuona.
Kwa maandiko mpe maiki yule 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo, 4:10 Mathayo inasema 4:10
Twende baba.
10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Mpe maiki.
Yesu aliambia kuna viumbe anazungumza na wao. Sawa ndugu yangu? We kiumbe si kiumbe?
Mimi ni kiumbe.
Mimi si kiumbe au ni kiumbe?
Wewe ni kiumbe.
Haya twende baba.
Nenda zako shetani.
Nenda zako shetani, mpe maiki. Shetani kiumbe si kiumbe?
Shetani ni malaika.
Hebu mpe maiki yule. Twende baba.
Ngoja. Shetani alikuwa malaika mbinguni.
Hajawahi kuwa malaika.
Alikuwa nini?
Alikuwa shetani. Twende baba.
Bwana.
Hebu soma maliza andiko.
Wapi imeandikwa alikuwa shetani?
Si ndio hiyo unaelezwa?
Mwanzo.
Mwanzo. Sijui mwanzo alikuwa wapi, lakini mimi najua hakuwa malaika.
Alikuwa malaika mbinguni.
Nipe aya ye shetani alikuwa malaika.
Alafu
Ndio narudi kwako, mambo ya alafu itakuja baadaye. Mpe maiki, kaa na maiki. Nipe aya inasema ndani ya Biblia shetani hakuwa mtu mbaya, alikuwa malaika. Iko? Mpe maiki, iko? Lete.
unajua wewe ulikuwa umejiandaa.
Sijajiandaa. Mimi nimekuja saa hii, hata watu siwajui.
Ulikuwa hapana.
Mimi nimekuja hapa.
Kabla uanze hii mlikuwa mnajua.
Sijui. Wewe si ulisema unamfuata Yesu?
Bwana Yesu.
Mimi nimekuonyesha vitendo vya Yesu, sawa? Wewe nionyeshe kitendo gani Yesu alifanya nayo unafuata. Moja tu, kama hujui sema sijui nikufundishe.
Hii ni funzo.
Oh, nikufunze, mpe mic ile. Haya, mpe mic huyo, tusikie maneno yake ndio nimfundishe huyu.
Vitendo ya Yesu. Kwa nini mimi nafuata Yesu? Kwa nini mimi ni Mkristo?
Asante sana. Kwa nini wewe ni Mkristo?
Sababu nimezaliwa kama Kristo. Kama Kristo.
Yesu, wewe umezaliwa kama Christian.
Sawa?
Wapi imeandikwa wewe umezaliwa kama Christian? Kuna aya inasema wewe. Uliniambia unaitwa nani?
Right.
Fred amezaliwa kama Kristo. Wapi andiko?
Kwa Biblia iko.
Lete. Ndio maana tunataka kujifunza twende kanisani. Kwani hutaki niende kanisani?
Kwa nataka kwanza uonekane.
Ah, lete.
Mimi ni Mkatoliki kwa.
Wewe ni Mkatoliki. Asante sana, ubarikiwe sana.
Na kuna haya inasema
Aha.
Jesus alituonyesha kuomba, kwenye tutaomba.
Alikuonyesha namna ya kuomba. Oh, alisemaje?
Iko. Tutaka kusali.
Nanyi salini hivi. Wacha nikusaidie. Nanyi salini hivi. Sawa ndugu yangu. Alituonyesha vitendo gani? Nanyi salini hivi. Kuna kitu umeonyeshwa? Mimi nilikuja hapa nikwambia nanyi salini hivi. Kuna kitendo nimekuonyesha ama nimesema?
Umesema lakini
Lakini nitakuonyesha na vitendo.
na vitendo na alifanya, katuonyesha.
Asante, leta hiyo amefanya. Hiyo Bwana Yesu amefanya na wewe unafanya kanisani. Leo tunataka tufunge hii msikiti tuende kanisani.
Hamwezi funga.
Ay, ukinipa haya tunafunga. Kwani shida ni nini? Hata tunaweka msalaba hapa. Shida ni nini? Wewe lete tu haya.
Baba yetu uliye mbinguni.
6:9 Mathayo. Twende baba. Anaenda kwa shimo.
6:9 Mathayo
6:9 Mathayo.
9. Basi nyinyi salini hivi:
Nanyi mpe mic. Ndio hiyo.
Hivyo.
Sawa ndugu yangu. Tufate hiyo andiko mpaka chini au tusifate?
Wote.
Haya twende baba.
Baba yetu uliye mbinguni,
Mpe mic. Baba yetu uliye mbinguni ni nani? Baba yetu sisi aliye mbinguni ni nani?
Si ni Mungu.
Oh, haya twende baba. Usikasirike eh? Jina. Haya.
jina lako litukuzwe,
Mimi najua Wakatoliki hawakasirikangi. Haya, mpe mic. Jina la Mungu aliye juu mbinguni litukuzwe, sawa?
Litukuzwe.
Ni kina nani wanatukuza?
Isi.
Oh, sisi wanadamu. Asante. Twende baba.
ufalme wako uje,
Mpe mic. Ufalme wa Mungu uje hapa duniani, sawa? Sawa ndugu yangu. Haya twende baba.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Hey! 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 Mpe maiki, anakuja vizuri sana. Ndugu yangu, mapenzi ya Mungu aliyetuumba yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, sawa? Kule mbinguni kina nani wanatimiza mapenzi ya Mungu? Ili mimi na wewe tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani.
Ili mimi na wewe ya Mungu tumize hapa duniani.
Tutimize mapenzi ya Mungu, tutimize hapa duniani. Kina nani wako kule mbinguni wanatimiza mapenzi ya Mungu?
Mbinguni venye mimi naamini ama venye mimi najua kuna malaika.
Asante. Asante sana. Tuende kule mbinguni tukaone hawa malaika, unasemaje?
Ndio tuende mbinguni mpaka niishi na watu vizuri.
Mpaka na watu vizuri. Tunaambiwa mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani.
Kama wapi?
Kama mbinguni.
Na ukaniambia kule mbinguni malaika ndio wanatimiza mapenzi ya nani?
Mapenzi ya Mungu.
Malaika wanatimiza mapenzi ya Mungu kule mbinguni, sawa? Ili mimi na wewe tufate mitendo ya malaika, tutimize mapenzi ya Mungu wapi?
Hapa duniani.
Tuko tayari tuende mbinguni tukaone malaika vile wanatenda?
Mimi niko tayari.
Haya, mpe maiki yule. Barikiwe sana. 7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo 7:11 inasema, na malaika wote,
Twende baba. Mpe maiki. Tuliulizana mimi na wewe ukasema malaika wako wapi?
Lakini sijamaliza Mungu Yesu, unaamini Yesu?
Mambo ya lakini baadaye. Ngoja. Uliniambia mimi naamini Yesu mtume wa Mungu. Na wewe?
Mimi naamini Yesu kama si mtume,
Kumbe Yesu si mtume au ni savior?
ni savior. Savior of the world.
Maana ya mtume ni nini?
Mtume ni mtu ametumwa.
Ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Atakuwa savior ama atakuwa savior?
Yeye ametumwa.
Ametumwa na Mungu ili atahadharishe wanadamu nini?
Ametumwa awaambie,
Awaambie nini?
awapatie onyo.
Awapatie onyo wasiende motoni, sawa?
Kweli.
Waende paradiso, sawa?
Kweli.
Asante sana, mpe mic yule. Hey. Hapo hapo baba, tutaenda hiyo mahali anasema pia.
inasema na malaika wote
Mpe mic. Tunaambiwa na malaika wote, sawa?
Sawa.
Ina maana hakuna mmoja yuko absent, sawa ndugu yangu? Kwa jumla wako pale, sawa?
Wote wako.
Haya, twende baba.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Hey! Mpe mic. Hao malaika wote walikuwa wanasimama mbele ya kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu, sawa?
Kweli.
Haya, twende baba.
na za hao wazee
Mpe mic. Na tunaambiwa kuna wenye wazee wengine wanaishi kule juu, wazee sio malaika, tunaambiwa ni wazee. Sawa ndugu yangu?
Hawa wazee tunawajua.
Unawajua kina nani?
Unajua Ibrahimu?
Ibrahim yuko, Henoko yuko, wote wako. Mpe mic yule.
Na mtu.
Anamjua baba wa imani. Twende baba.
na za wale wenye uhai wanne,
Na za wale mpe maiki. Tunaambiwa kuna wengine, wacha wale wazee wengine, na kuna wenye uhai wanne. Sawa ndugu yangu?
Sawa?
Tuangalie hao wenye uhai wanne na wale wazee na malaika wote wamezingira kiti cha enzi cha utukufu wakitenda nini? Twende baba.
nao wakaanguka kifulifuli
Nao angalia huko, si wamepiga magoti, wakaanguka kifulifuli
mbele ya kile kiti cha enzi,
mbele ya kile kiti cha enzi
wakamsujudu Mungu.
wakamsujudu Mungu. Mpe maiki. Yesu alituambia nasi tusali hivi, sawa?
Kweli.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama kule mbinguni, sawa? Mimi na wewe tukakubaliana tukaenda mbinguni, tukakuta malaika wa Mungu na wazee wenye uhai na wazee wanne wakamsujudia nani? Ndugu yangu, wakamsujudia nani?
Mungu.
Wewe ukifika kanisani unasujudu hivi? Ili uwe Mkristo wa kweli unasujudu hivi?
Naomba venye niliambiwa nifanye.
Oh, uliambiwa namna gani kwa Biblia? Mimi nimeambiwa na Bwana Yesu nisujudie Mungu. Sawa ndugu yangu?
Mimi nimeambiwa
Na wewe umeambiwaje?
niombe.
Wewe umeambiwa uombe. Uombe madondo, githeri ama uombe nini?
Niombe Mungu.
Uombe Mungu upate nini?
Ndio nione kiti cha uzima.
Uombe Mungu uone tu ikija uzima.
Ikifika,
Hutaki uzima wewe, unataka kuona na macho. Hey,
hebu uko na swali.
lete hiyo swali ndo tumekujia.
Unaamini aje? Si kila mtu anakufa.
Wanadamu wote watakufa.
Kuna siku utakufa na uzikwe, si ni sawa?
Hiyo siku utakufa, utazikwa na watakuacha huko
Na soli yako inaenda wapi? Na soli yako inaenda wapi?
soli yako. Oh, kumbe kuna kitu kinaitwa soul. Asante sana. Kabla hatujafika kwa hiyo soul, tuko duniani hatujakufa bado.
Si ndio?
Sawa ndugu yangu?
Hatuko mbinguni.
Kabla hatujakufa ni lazima tufanye vitendo ambayo inafurahisha nani?
Mungu.
Tukikosa kumfurahisha Mungu tutapata paradiso.
Hautapata paradiso.
Kama hatupati paradiso, tunaenda wapi?
Jehanamu.
Ili tusiende jehanamu, Mwenyezi Mungu akatupatia hizi vitabu na akawatuma manabii. Sawa ndugu yangu?
Kweli?
Ukasema Yesu si nabii. Sawa ndugu yangu? Ama hukusema?
Yesu si nabii.
Oh, kwani Yesu ni nani?
Ni savior.
Hebu mpe mic yule. Ndugu yangu, unaamini Yesu kama nani? Sababu huyu anatuambia Yesu si nabii.
Yesu namwamini kama mkombozi.
Kama mkombozi. Akomboe wanadamu awapeleke wapi?
Kutoka kwa dhambi.
Kutoka kwa dhambi. Asante sana. Kwani wewe umekombolewa na Yesu?
Kombolewa.
Oh. Ina maana mahali ulipo huna dhambi? Uko na dhambi?
Wacha nikwambie, duniani hakuna mwenye hana dhambi.
Oh, na Yesu alikuwa wapi?
Hapa duniani.
Oh.
Yesu hakuwa mtu, alikuwa mtu na Mungu.
Mpe maiki yule, wacheni uongo bana. Mpe maiki yule. Hamsomi vitabu. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Ai, Yesu si mtu wala sina.
Ala.
Nakupatia Yesu ni nabii na Yesu ni mtu. Twende baba.
8 8:40.
Kumbe mnadanganyana bure hivyo. Hey!
8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu mtu mtu.
Hey! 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 Wewe si mtu. Eh? Mpe maiki. Biblia inatuambia Yesu ni mtu. Wewe na Biblia nani mkweli? Kati ya wewe na Biblia nani msema kweli?
Hii ndio kusema ukweli.
Msema ukweli ametuambia Yesu ni nani?
Yeye ndiye amesema mimi mtu. Kwa maana yeye alikuwa anajinenea yeye.
Mpe maiki yule, rudia andiko, rudia andiko. Nitakupatia nyingine nzito kuliko hiyo.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa hey! Timotheo 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza
Nakupatia shahidi zaidi ya tatu. Yesu ni mtu mwanadamu.
2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mpe maiki. Biblia inatuambia kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Kuna zaidi ya moja?
Hakuna.
Haya, twende baba.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Hey! Hey! Mpe maiki. Kuna mpatanishi tunaelezwa kwa sababu Mungu ni mmoja na kuna mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Sawa ndugu yangu, ambaye tunaambiwa ni ngapi?
Mmoja.
Haya, twende baba.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Hey!
Mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu. Hey! Mpe maiki. Tumeambiwa mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Na wewe ulisema Yesu si nani?
Yesu alizaliwa kama mwanadamu.
Alizaliwa kama mwanadamu.
Kama mwanadamu. Hakuwa mwanadamu, but alizaliwa kama mwanadamu.
Oh. Tuliulizana mimi na wanadamu wote wanatusikiza, wanataka kufaidika kupitia mimi na wewe. Sawa ndugu yangu, na kupitia hiyo Biblia. Sawa ndugu yangu. Biblia imetuambia kwa sababu Mungu wetu ni moja, sawa? Na kuna mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, sawa? Mwanadamu nani?
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Sawa ndugu yangu, unaniambia Yesu si mwanadamu.
Kuna mtu na kuna Kristo na
Mariamu alikuwa nani?
alikuwa mwanadamu.
Turudi huko kwa Mariamu. Mariamu alikuwa mwanadamu. Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Lakini
Mambo ya lakini, ndio maana kanisa mabilioni ziko hapa.
kwanza akamwambia tazaa haje na mimi sijui mwanaume. Kuna mwanadamu anazaliwa bila wapi?
2:26 Mathayo ama ni Luka?
2:26 Luka.
Luka 2:26. Usiandike na mate, kalamu ziko. Luka ya nini?
2:26 inasema naye alikuwa ameonywa.
Luka.
Luka 2:26.
Mathayo 2:26. 1:26.
1:26 Luka. Mwezi wa sita.
Mpe mic. Mwezi wa sita ni hisabu ya mwaka, sawa? Haya baba.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Mpe mic. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu, sawa? Ili apeleke ujumbe kwa Mariamu, sawa? Haya, kama ameambiwa atapata mtoto au atapata kiumbe kingine, tuone hapo.
Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, Hey! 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 Ndiyo, ndiyo, na jina lake bikira huyo hey! Ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Hey! Hey! Mpe maiki. Malaika anakuja kwa Mariamu, anamsalimia, anasema salamu uliopewa neema. Sawa? Hiyo neema inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Haya, twende baba.
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu uliopewa neema. Mpe maiki. Tunaambiwa Bwana yupo pamoja na Mariamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
Naye akafadhaika sana
Naye mpe maiki. Mariamu alipoona yule malaika akafadhaika sana, sawa?
Ndio.
Alishangaa shangaa, huyu kidume ametoka wapi? Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Kwa ajili ya maneno yake akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndiyo.
Malaika akamwambia,
Malaika anamjibu Mariamu akamwambia, usiogope Mariamu, kwa
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
maana umepata neema kwa Mungu. Mpe maiki. Mariamu anaambiwa na malaika, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sawa?
Ndio.
Kupata mtoto ni neema, si neema?
Neema.
Haya, twende baba.
Tazama, utachukua mimba.
Tazama, mpe maiki. Mimba inachukuliwa na viumbe ama na kitu kingine?
Mwanadamu.
Huyo mwanadamu akipata mimba anachukua anazaa nini?
Mwanadamu.
Oh, kumbe azai kiumbe ingine. Wewe umewahi kuona mwanadamu amezaa ng'ombe?
Anazaa mtoto.
Ndugu yangu, umewahi kuona mwanadamu anazaa ng'ombe?
Tuendelee. Na ng'ombe iwezi zaa mwanadamu.
Ndio maumbile Mwenyezi Mungu vile aliwaumba viumbe. Sawa ndugu yangu?
Sawa, tuendelee.
Haya, twende baba.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto. Mpe maiki. Tunaambiwa atazaa mtoto mwanaume, sawa?
Sawa.
Huyo mtoto ni mwanadamu, si mwanadamu?
Mwanadamu.
Oh. Na wewe umeniambia ni nini?
Mkombozi.
Mkombozi. Sikatai manabii wote walikuwa wakombozi.
Sawa, tuendelee.
Hatuendelee sawa, mimi nimekomea hapa, unipatie aya inasema Yesu hako mimi nimesimama hapa.
Lazima tuendelee tuendelee
Waliita Yesu ni mwana wa Mungu kabla yako. Na kuna wengine pia walisema wengine pia ni wana wa Mungu. Kwa hivyo si ajabu Qur'ani imetueleza kuna wanadamu watakuja watatuambia watasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wengine watavuka mpaka watasema ni Mungu kabisa. Hebu mpe mic, some hiyo aya yake.
9:30.
9:30 Qur'ani.
Na Mayahudi wanasema,
Mpe mic. Mayahudi na wajua wako wapi?
Wayahudi ama
Wayahudi. Watu wa kina Musa, kina Yesu, watu wao wako wapi? Wako wapi?
wako nje ya Israeli.
Wako Israeli ama wako Palestina, hata hawana makao. Sawa ndugu yangu, wako wa Palestina. Sawa ndugu yangu, tunaambiwa Mayahudi. Sawa ndugu yangu, tuangalie hao Mayahudi walifanya nini na wewe ukafanya nini ukawafata. Twende baba.
Na Mayahudi wanasema
Na Mayahudi wanasema
Uzeri ni mwana wa Mungu.
mpe maiki. Sio wewe peke yako ulisema, hata Mayahudi walisema kiongozi wao ni mwana wa nani?
Mungu.
Kwa hivyo wewe pia huna makosa, uliwafuata wale walikuwa kabla yako. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Lakini makosa yako tunakuonyesha. Twende baba.
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Wewe ni Mkristo si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Na wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Mimi sikujibu. Maneno ya Mungu itakujibu. Twende baba.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao,
Mpe maiki. Hayo ndio mnasema kwa vinywa vyenu nyinyi na wana wa Israeli. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
pasi na kuyapima.
Mpe maiki. Pasina kuyafanya nini?
Yapima.
Ulipima maneno yako kweli? Ukasema Yesu ni mwana wa Mungu, ukapima?
Mimi
Wewe ulipima Qur'ani nakwambia wanajisemea tu. Sawa ndugu yangu, unajisemea tu kwa sababu unaiga wale walikuwa kabla yako.
yenye nimesoma Biblia.
Umesoma. Umesoma kwa Biblia. Wacha tumalize hii andiko alafu tulee hiyo ya Biblia. Yesu si mwanadamu. Sawa ndugu yangu, utanitolea tu, hamna shida. Maliza haya baba.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Wanayaiga Mpe mic. Tunaambiwa wale wanasema Uzair ni mwana wa Mungu. Sawa ndugu yangu? Na nyinyi mkawafata, sawa ndugu yangu? Mkasema Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Kisha Qur'ani inakwambia unafata maneno ya kina nani?
Mimi.
Mpe akusomee vizuri.
Qurani inasema tunafuata maneno ya walio
Ambao wanaitwa nani?
Wayahudi.
Ambao ni kina nani? Qur'ani imetaja ni kina nani? Haya usomewe. Twende baba. Wanaiga maneno waliopita kabla yao.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Mpe mic. Qur'ani ndio inasema unaiga maneno ya wale watu waliokufuru kabla yako, sawa? Ina maana ukisema Yesu ni mwana wa Mungu na ukisema Uzair ni mwana wa Mungu, Qur'ani inakutambua wewe ni nani? Kafiri. Na kafiri sio matusi, hata kwa Biblia imejaa. Nikutolea Biblia.
Kwa hivyo unamaanisha,
Wacha amalize, wewe hujaitwa kafiri, wacha tumalize. Usiende huko, usijipeleke.
Mwenyezi Mungu.
Hey, imetosha baba. Mpe mic. Ndugu yangu.
Yes.
Qur'ani inatuambia unaiga wale waliokufuru kabla yako, sawa? Tuangalie kwa Biblia wale waliokufuru. Unasemaje?
Pia
Haya tuende baba. Yuda 1:4.
1:4 Yuda inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Hey, kwa maana Mpe mic. Kuna wanadamu wanajiingiza kwa siri, sawa? Wanajiingiza kwa imani ambaye sio yao. Sawa ndugu yangu?
eleza
Wanajiingiza kwa siri. Sawa ndugu yangu? Haya twende baba. Watu
Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Mpe mic. Tunaambiwa kuna watu walioandikiwa hukumu hii tangu zamani, sawa? Tunaambiwa kuna wale waliita Uzair ni mwana wa Mungu Wayahudi, sawa? Tunaambiwa wale wameandikiwa ukafiri tangu zamani, sawa ndugu yangu?
Ni nani?
Israeli. Haya, mpe mic yule. Twende baba, nitakupatia aya wa Israeli
Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Makafiri, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Hey! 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 Mpe mic yule. Ndugu yangu, makafiri ni wale wanabadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi, sawa ndugu yangu? Mungu akakwambia Yesu si mwanangu, unasema ni mwanako. Ni ufisadi tayari.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Nipe andiko.
Na tunainga maandiko.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Oh. Haya, nani ustad? Utapewa mic. Idris yuko wapi? Ako wapi? Ustad Idris. Mimi najua umekula paka pasenti, karibu sana. Huyu anang'ang'ania anasema Yesu ni mwana wa Mungu na hatoi andiko. Alafu yule pia unaona vile kitu amevaa. Si unaona tu? Inafaa hiyo kitu itolewe aende msikitini. Huyu naye ana maswali. Hebu mpe mic ile kwanza atoe swali yake. Mpe huyu ya mwisho. Ndugu yangu, wacha nitapatia mic mwalimu, uliza swali yako.
Sina swali, nataka kuchangia.
Una swali? Unataka kuchangia? Hapa hatukuja kuchangia.
Kuonyesha ya kwamba
Hapa hakuna mchango. Hatujauliza watu mchango. Sasa ni wewe usome.
jana na dhehebu.
Yaani nyinyi hamna madhehebu siku hizi.
Twende kwa hoja.
Kabla ya hoja tutambuane. Unasema unaitwa Mwangi, si ni kweli? Unashiriki kanisa gani? Yaani mpaka kanisa unaficha.
Hakuna kuficha, lakini
Sasa kama ufichi, weka wazi, unashiriki kanisa gani?
twende kwa hoja ambalo tulikuwa tunaongelelea.
Hebu mpe huyo sasa, mpe, tuanze na hiyo sasa.
Haya, somewe mahali tulikuwa.
Mpe tu hiyo, mpe mic hiyo. Haya, 1:1 Yohana. Naona atakuwa mpole.
1:1 Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende wewe. Ndio. Teremka. Ndio. Na neno inaanzia hapo, mpe maiki. Si ndio umetoa hiyo?
Nimelitoa.
Sio kulitoa. Umetoa hiyo aya, si kweli? Ama aya linakuwa kitu kikubwa.
Ni sawa, tuendelee.
Asante sana. Kumbe mwanzo kulikuweko na nini?
Na neno
Naye neno alikuweko kwa nani?
kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Hili neno la nani?
La Mungu.
Asante sana. Je, Yesu si alizaliwa kwa neno? Ha?
Alizaliwa
Kwa neno?
Alizaliwa. Nasema Yesu alizaliwa.
Kwa neno.
Hakuzaliwa kwa neno.
Mtarudie huyo? Hebu rudia andiko. Hiyo bila jua utaikimbia hiyo. Aha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
ndio Hebu mpe kwanza. Unajua maana ya neno?
Ndio, Aya, soma fungu la 14.
neno ni nini? Mimi huwa sikimbii vile ulikuwa unakimbia.
Unajua aya linajieleza.
Sio aya linajieleza.
Linajieleza.
Aya hiyo ulitoa wewe, si ni kweli? Hebu mpe isome. Mimi nataka twende kwa aya moja. Tena haya, ndio Mpe sasa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Kumbe mwanzo kilichotangulia nini?
Neno.
Hili neno la nani?
La Mungu.
Je, Yesu hakuzaliwa kwa neno?
Alizaliwa kwa neno.
Takbir! Bado ulikuwa unasumbua. Mpe sasa na hiyo aya twende.
So tuone neno ni nani?
tunasoma aya Mimi sijatoa Asante, mimi sijatoa aya.
na Mungu.
Wewe ndio umetoa aya. Ivumilie hivyo hivyo. Ili kesho tena usitoe. Twende wewe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
ndio
Naye neno alikuwa Mungu.
ndio Mpe sasa. Tumekubaliana. Kumbe mwanzo kilichotangulia ni neno.
Neno. Alikuwa kwa nani?
Alikuweko kwa Mungu.
Naye alikuwa?
Naye neno alikuwa Mungu.
Aha. Na huyu neno basi sasa ni nani?
Ni Yesu.
Yesu alikuwa nani?
Si alizaliwa kwa tamko la Mungu?
Alikuwa nani?
Alikuweko kwa Mungu.
Alikuwa nani?
Yesu ni mwanadamu tu.
Neno
Aya mpe.
Soma andiko.
Aya mpe. Mpe. 1:49 Yohana. Wewe utanikimbia mimi? Yesu mwanadamu wa kawaida. Mungu alipomzaa, alipomuumba Yesu, alimuweka katika tumbo la Mariamu. Mungu akamwambia kun fayakun, kuwa Yesu, akawa Yesu. Nini kingine? 1:49 kitabu cha Yohana.
Nathanieli.
Ndio.
Nathanieli akamjibu.
Akamjibu akamwambia, ndio, Rabi, wewe mwana wa Mungu, Wewe ndio mfalme wa Israeli.
Rabi, wewe mwana wa Mungu. wewe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia,
ndio mpe anayejibu hapo nani?
Yesu ndiye anajibu.
Kwa hiyo neno tutakayosikiliza.
Naona, ndugu yangu,
hebu subiri subiri kidogo. Yaani mimi katika watu wewe ndio mimi, na ninapenda hao wote watusikilize, na napenda hawa watoke na faida kile walichokisoma kupitia mimi na wewe, sio kukimbia kimbia. Na kama Yesu anajibu, sisi tupige kelele tunakosa nidhamu. Sote tusikilize maneno ya nani?
Ya Mungu.
Rudia tena, mpe tena. Yaani wewe hauko makini. Twende wewe.
Yesu akajibu akamwambia,
mpe sasa. Hapo anajibu nani?
Yesu.
Akijibu Yesu, natakiwa tupige kelele ama tunyamaze?
Akijibu tunanyamaza.
Tunanyamaza. Na tukinyamaza tukubali ama tukatae majibu ya Yesu?
Na yakubali.
Twende sasa, maliza tukatae huo. Twende wewe. Mwokozi mtaalamu huko atakuja kukuokoa na haya maneno yako. Twende sasa.
Kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti.
ndio
Waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
teremka, Utayaona mambo ambayo ni makubwa kuliko haya na kuambia. Twende.
Akamwambia, Amin amin nawaambia,
Akamwambia nini? Kweli kweli nawaambia, teremka,
mtaziona mbingu zimefunguka,
mtaziona mbingu zikiwa wazi. Teremka.
Na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
ndio Na huyo
Yesu ndiye anasema
ambaye anasema mtaziona mbingu zikifanyaje?
Zikifunguka,
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya nani?
Juu ya mwana wa Adamu Ni Yesu Kristo.
ambaye ni nani? Kumbe Yesu ni
Yesu ni Mungu.
Inna lillahi, inna lillahi. Hebu mpe maiki huyo.
Hoja aya yangu hukumaliza, naenda hapo.
Hebu Twende na aya yako.
Yohana 1:1 ilisema vizuri.
Ndio.
Wacha nikusomee.
Aya nisomee.
Kwa akili. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa hapo ndio nataka ufahamu ya kwamba wewe unamfahamu Kristo wakati amekuwa mwanadamu, lakini si wakati hajakuwa mwanadamu. Yeye ni neno.
Napewa taarifa kwamba tunaziba biashara za wenyewe, na kesho tuandae muhadhara vizuri. Naona leo hauko katika maeneo yake ya kawaida.
Kesho tuwape wakina mama sehemu yao na wakina baba pia sehemu yao. Kesho tunaomba viti. Ikiwa Muislamu uko na hulijui, kwanza hulijui, hulifahamu.
Linajieleza. Na alifahamu. Na alifahamu.
Hebu mpe sasa, funika kitabu wewe. Hebu soma hilo andiko kwa kichwa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Asante. Ndio. Asante, umelijua. Kwanza nakupongeza kwa hilo. Sema asante.
Karibu.
Sio karibu. Karibu wapi tena? Sema asante kwa sababu umelijua andiko, nimekupongeza.
Si ndio?
Sasa mimi nataka kulifafanua hilo andiko. Na hili andiko ufafanuzi wake anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Ndio.
Hivi maana ya neno unajua ni kitu gani?
Unajua mwanzo ni lini?
Mimi sitakuuliza hivyo. Ikiwa wewe utaniuliza na mimi nikuuliza, tutafika mwisho.
Aha.
Maana ya neno ni kitu gani?
Maana ya neno.
Ndio.
Neno lina maana mbili.
Mimi nataka moja.
Moja ya usemi.
Ukisikia neno maana yake ni kauli. Ni kweli ama urongo?
Si lazima liwe kauli.
Neno maana yake ni kauli. Na haiwezi toka kauli mpaka kwanza mtamkaji wa kauli yawepo, ndio tujue kuna kauli.
Sasa ndio nakuambia likuna maana
Hebu subiri. Hebu subiri kidogo nikufahamishe. Ndio maana ulipokaa hapo tulikuona wewe, hatukuona kauli, haukutoa kauli yako, kwa sababu wewe ndio uliotangulia, kisha ukapewa maiki, ndio tukajua kauli yako. Kwa hiyo kinachotangulia ni mtamkaji wa neno, ndio likuje neno. Nadanganya?
ni kweli.
Ni kweli. Moja moja Mwanzo ameitikia, amesema ni kweli. Sasa sikiza vizuri.
Moja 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 Mwanzo
Moja moja Mwanzo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Tena kilichotangulia hapo nini?
ni neno.
Rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nini na asante sana. Kumbe kilichotangulia mwanzo ni nini?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kisha Mungu akaziumba nini?
Mbingu na nchi.
Kupitia nini?
Wacha tusikie nani aliziumba.
Aliziumba kupitia nini?
Neno.
Asante sana. Kwa hiyo hebu subiri.
Wacha tusikie na huyu neno ni nani? Waibrania 1:3.
Hatuendi hivyo.
Tusikie huyu neno ni nani?
Mimi nimekuambia ndio mwalimu wako wa hilo andiko.
Haya.
Tulikubaliana kwamba kumbe neno maana yake ni kauli.
Ni kauli.
Kumbe mwanzo kilichotangulia ni Mungu, kisha Mungu akaumba, akatamka maneno, sio?
Ni Mungu akatamka.
Kwa hiyo kumbe hawezi kutangulia maneno mpaka awepo nani?
Au mpaka awe mwenye kulitamka.
Kulitamka. Moja moja. Sasa kitabu cha Yohana alikokuwa anakimbia. Twende huko sasa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio Hapana, Yohana.
Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo.
Ndio.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio Mpe. Kuna mwanzo mwingine huo. Kilichotangulia hapo 1:1 nini?
Mwanzo ni ule ule uumbaji. Hakuna mwingine.
Mwanzo hapo ilitumika mara mbili. Ndio maana nakwambia nataka kupeleka kitaalamu kwa maandiko hayo.
Aha.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:1.
1:1.
Kilichotangulia ni Mungu. Mungu anasema hapo mwanzo Mungu kaumba mbingu na nini?
Na nchi.
Kumbe mwanzo kilichotangulia ni Asante.
Mungu.
1:1 Yohana. Hapo hapo. Mpe some.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio Mpe. Kumbe mwanzo hapo kilichotangulia nini?
Ni Mungu.
Rudia tena.
Si neno.
Rudia.
Ndio tumesema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Mpe arudie. Mpe arudie.
Andiko ni hilo tu.
Hakuna hilo hilo. Mimi nakupeleka kama
Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Mpe. Ndio hiyo.
Haya, neno lasema hivi ya kwamba huyo neno alifanyika mwanadamu.
Ndio Haijasema hivyo.
Haya, rudia.
Rudia tena. Yaani hapa sio kanisani, hapa ni chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubahatisha bahatisha hapa hamna, na kuongeza ongeza visivyomo hakuna. Tunakuhoji kupitia andiko uliotoa. Soma wewe.
Naye neno alifanyika mwili.
Ndio Mpe kwanza. Twende kidogo kidogo.
Aha.
Naye neno alifanyika Tunakubaliana?
Mwili. Si ndio?
Twende sasa.
Tunakubaliana. Akafanya nini?
Tuteremke sasa.
Huyu mwili alipofanyika mwili kukafanyika nini?
Twende sasa.
Naye neno alifanyika mwili.
Ndio.
Akakaa kwetu.
Na
Nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
ndio Subiri.
Mwili.
Ndio.
Nasi tukaona nini?
Akakaa kwetu.
Akakaa kwetu. Nasi tukaona nini?
Utukufu wa Mungu.
Kama
utukufu wa mwana.
Kama nani?
Kama
mwana. Unatoa andiko na mpe tena asome.
Tulimuona sisi kama mwana.
Mpe asome andiko. Yaani umetoa mwenyewe, mimi sijatoa hapo. Wewe umeona hapo. Ndio.
Naye neno alifanyika mwili, Akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake,
Maliza. Ndio. Nasi tukauona utukufu wake.
Utukufu kama wa mwana pekee.
Ndio. Utukufu kama wa nani?
Kama wa mwana pekee.
Maliza sasa. Mpe maliza. Ehe.
Atokaye kwa Baba.
Mpe. Kumbe huyo mwana ambaye tuliuona utukufu wake alitoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Mungu Na Yesu.
Na nani? Lakini
Sikiza.
swali la pili.
Relax.
Swali la rudi. Mimi narudi na kuita nani?
Naitwa Masi.
Masi. Masi ni majina makubwa sana.
Asante, hata tumekutana mara nyingine tena.
Hapa hapa tu.
Hapa hapa tu.
Yaani wewe unanikumbuka?
Nakukumbuka
Na nishakusahau mwenzangu, umenona.
Pole.
Mimi kidogo hali yangu ni ile ile.
Nikuzeeka nini?
Kuzeeka dadangu, uzee unakuja kwa kasi.
Sijali, hata mimi.
Asante sana. Masi, hebu lete swali la leo.
Mnasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sisi hatujasema.
Ama mnasema vipi?
Sisi tunachosema 11 17:3 Yohana. Hapo ndio tunakosema sisi.
17:3 Na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yohana. Sisi tunasema ndio Asante. Ndio. Na Yesu Kristo Mpe. Hiyo ndio imani yetu kwamba kumbe kuna yule aliyemtuma Yesu akamleta hapa duniani, na kwa sababu Yesu katumwa ako na cheo cha utume, lakini yuko aliyemtuma ambaye ni nani? Kwa imani yeye
Ni yeye tu. Ni yeye Yesu tu.
Yaani yeye mwenyewe ndio akajituma.
Ni yeye alijitoa. Wacha tufungue maandiko.
Nataka tuwe wazi.
Wacha tufungue maandiko.
Hawa nataka tuelewe.
Ya, ndio nataka tufungue maandiko.
Kabla ya maandiko 17:3 yeye. Nataka unifahamishe kitu. 17:3 Yohana.
Ninasoma hata mimi.
Sema hata wewe. Sema tusikie.
Okay, nasema. Yangu ni ya Kimombo.
Yaani mpe asome ya Kiswahili.
Soma ya Kiswahili. Na neno la Mungu lasema hivi.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu.
Asante.
Wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante. Hebu ni kuhoji kitu kidogo.
Nihoji.
Kwa mujibu wa andiko hilo, sisi Waislamu tunaliamini.
Asante, lakini kwa nini nikuelewe wewe peke yako?
Hebu ngoja kabla ya lakini. Nyinyi wa Kristo mnaliamini?
Tunaliamini.
Asante. Kumbe Yesu katumwa na nani?
Alitumwa na huyo Mungu.
Asante.
Asante.
Aliyetumwa na aliyetumana na aliyetumwa, nani yako na cheo?
Ni ile tu kitu kimoja.
Kati ya aliyetumwa na aliyetumwa wote ni kitu kimoja.
Wako kitu kimoja. Hawako, hakuna utenganifu hapo.
Hakuna utenganifu hapo.
Hakuna, ni kitu kimoja.
Hebu tuelezee vizuri, kwa sababu andiko linasema na uzima wa milele ndio huu. Kumbe ukitaka kupata uzima wa milele kuna vitu itabidi ukubali kwamba Mungu ni wa pekee, hakuna Mungu zaidi ya mmoja. Hiyo ni imani ambayo sisi Waislamu pia tunakubali.
Na sisi imani ya Kikristo ndio umejieleza kwa muda sana.
Asante.
Imani ya Kikristo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, na wote ni kitu kimoja.
Kuna andiko linasema hivyo dada?
Kuna andiko Yohana 14.
Tupatie. 14 ngapi?
Hiyo Yohana 14. Wacha tuanzie mstari wa kwanza.
Mpaka ngapi?
Wacha nitakuelekeza. Wacha nikuelekeze. Sawa.
Sawa.
Yohana
Dada anasema ananikumbuka.
Mstari
Yaani nishakusahau wewe unakumbuka. Ina maana siku hiyo kulikuwa na kazi hapa. Mpaka sura hii kaiweka vizuri. Twende.
14. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mwaminini nani?
Mwaminini Mungu.
Ndio.
Niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi.
kuna nini? Maliza.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Asante.
Maana naenda kuandalia mahali.
na Asante.
Basi mimi na nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
ndio, Asante.
Ili nilipo nyinyi,
ili nilipo mimi, ndio, Aha.
ili nilipo mimi, nanyi muwepo. Nami niendako, mwaijua njia.
nami niendako, Tomaso akafanyaje?
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako.
nini? ndio, Asante.
Nasi Sisi hatujui uendako, tutaijuaje njia?
na Tutaijuaje njia? Maliza baba.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, na mtu ila
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Wakristo, haleluya! Hebu nyosheni mikono Wakristo niwaone. Mko kidogo aje? Mko wengi. Hebu mpe dada kwanza, amefurahi.
Niulize swali.
Uliza dada uliza.
Hilo neno. Nataka wewe uniulize swali.
Mimi nikuulize.
Niulize.
Rudia sasa nimuulize.
Baada tujamaliza maandiko.
Umeniomba.
Umefika mstari upi?
Mpaka alikofika ujui.
Umefika mstari wa 5.
Wa sita.
No, wa 5.
Wa sita.
Oh, Yesu 6, asante. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Nilichokufahamu.
Tuendelee, sikiza. Mstari wa 7 unasema, kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba. Tangu sasa mjanijua? Anamuuliza Tomaso.
Na mmemuona.
Sikiza. Tena mmemwona.
Asante.
Anaulizaje? Sikiza mstari wa 7. Kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba. Kama mngalijua, anamwambia Tomaso, kama mngalijua mimi, jinsi mnavyoniona Yesu wa sasa, basi mngalijua Baba.
Hebu mpe arudie hilo andiko, hilo hilo anasoma. Hebu Mpe tu arudie hilo, tusiende mbali.
Hatujamaliza bado. Rudia.
Hebu nirudie vizuri tumtie chuoni hapo.
Kama mngalinijua mimi.
Mpe. Huyu anasema kama mngelijua mimi. Hii mimi inamwashiria nani?
Inamwashiria Yesu.
Mpe sasa. Yaani leo maandiko yenu tu. Twende.
Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
ndio Mpe. Kama mngelijua mimi, mimi nani?
Yesu mwenyewe.
Mngelimjua na nani?
Ndio, kama ungelijua mimi. Anamwambia Tomaso, sikiza vizuri. Kama ungelinijua mimi, umemjua na
ndio sio umemjua. Rudia tena.
Ungalijua Baba.
Kwa hiyo kumbe Tusiendelee.
tuendelee. Mbona unasisitizia kukatiza?
Mimi Hebu subiri.
Wacha tumalizie maandiko.
Nataka tusiwaache hewani hawa wakihani.
Unajua
haya ni maneno ya Yesu. Mbona tuyakatize?
Hatuyakatize, ndio nataka tumalizie.
Kabla ya kumaliza. Yesu anasema kama ni maana Yesu, si ndio?
mngalijua mimi, Mngalijua nani? Baba.
Kwa hiyo kumbe kuna nani?
No, usimalizie. Tumalizie maandiko. Sikiliza vizuri. Inasema hivi, kama mngalijua mimi, ngoja simu yangu kidogo inacheza.
Yaani simu yako lazima icheze.
Mngalijua mimi, mngalijua na Baba. Sasa anamuuliza Tomaso, sasa mnajua?
Hebu twende.
Alafu anasema tena
mmemuona. Safi sana. Kwa hiyo kumbe yeye
kama mngalijua mimi, mngalijua Baba. Kama sasa
kama mmemuona, kama mngelinijua mimi nani?
Mngalijua mimi Yesu mwenyewe.
Asante.
Mngalijua nani? Baba.
Kwa hiyo kuna nani?
Hawakuwa wamejua kuwa Yesu ni nani haswa.
Kwa hiyo kwa
Tomaso, lakini aliwafafanulia zaidi
Kumbe kwa mujibu wa andiko hilo dada, kuna Yesu na nani?
Na Mungu. Sikiza. Tumalize. Sikiza. Si ona, tumalize maandiko. Unajua shida ni ile unataka tusisitizie kwa umoja.
Naomba nitoe maandiko.
Wacha tuendelee. No, hata kupa. Mimi na wewe.
Andiko Mimi na dini na maandiko zenu tu.
Wacha tumalizane na wewe. Ndio hili ni andiko hili. Si ndio? Haya. Nasema hivi mstari wa 7 bado hujamalizika. Tena mngemuona nani? Baba. Mstari wa 8 anasema Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Filipo bado anasisitiza, huyu ni mmoja wa wanafunzi, si ndio? Anamuuliza Baba, tuoneshe Baba, bado inatutosha. Yesu akamjibu aje akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue? Yesu anamwambia nani? Filipo. Na bado anaanza kumuuliza, aliyeniona mimi amemuona Baba. Changia tafadhali ndugu yangu, nataka Waislamu waelewe
vizuri. Kwa hiyo kwa imani yenu Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Andiko.
Andiko sina ile nakupa.
Hilo na
Yohana mlango wa 14 anza kuanzia mstari wenyewe. Sisitiza haswa mstari wa 10 hadi 11.
Hebu Natoa.
Tumalizie. Tumalizie. Sikiza neno, sikiza neno.
Hebu nioneni huruma.
Nataka ulijue.
Yaani leo mimi sijatoa andiko hata moja.
Si
Tangia nimekaa hapa sijatoa andiko hata hivi.
Nani unajua
Mimi nadili na maandiko. Sasa nataka kushuka pengine. Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Hebu peana maiki. Wewe kijana, kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31 haraka haraka.
5.
Sijatoa mimi maandiko. 5:31 Yohana.
5:30.
Yaani mimi nilikuwa na dili na maandiko yenu na naona mnakwenda kivingine. Twende wewe 5:31.
5:31.
Yohana.
Mtu huyo mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Twende. Maliza. Twende wewe. Toba na nini? Mpe dada sasa. Dada, chukua maiki.
Bado namalizia Yohana. Usinipe andiko lingine bado. Nataka nikufafanulie vizuri. Ndio twende andiko lingine.
Yaani leo unaupanga mkutano.
Sijaupanga.
Yaani mimi
Wewe unataka nienende vile unataka, mimi nitaenenda vile najua neno.
Unajua wewe unanikumbuka sana. Mimi najua unanikumbuka, kuna kazi ilifanyika hapa. Sasa sitaki turudie kwa hiyo kazi ya zamani.
Nataka turudie tu ndio muelewe vizuri.
Nataka tuelewe vizuri.
Nataka uelewe.
Kwa andiko hili Yesu anasema hivi.
Turudi Yohana, turudi Yohana. Turudi Yohana ndugu yangu.
Arudie Yohana.
Huyo mlango wa 14.
Rudi 14. Twende nikutie chuoni. Yaani mimi nakuachilia unaona kitu rahisi. Sasa acha twende vile unataka twende. Mimi ndio mwalimu wao wa hizo nyanja hizo ambazo za kusema Yesu ni Mungu. Twende wewe.
Anza mstari wa 7.
Anzia 7.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio. Mpe kwanza hapo ili tusiwapoteze hawa. Kama mngelijua mimi, mngelijua nani?
Huyo ni Yesu anasema. Huyo ni Yesu anasema.
Kama mngelinijua mimi, mngelimjua na nani?
Baba.
Kwa hiyo Yesu ako na baba yake.
Hana babake, ni yeye mwenyewe.
Wakristo mkono juu, kwa sababu tusitwange maji kwenye viti.
Tumalize andiko.
Hebu
Wacha tumalizie, tuacheni kukasirika.
tusitwange maji kwenye viti.
Wacha
Ikiwa anataka kaswali kadogo, mimi naona niachie maiki ili watu wasikimbie viti, wabaki katika viti. Anataka kaswali kadogo. Jazakumullahu khair.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali yako unasema unataka ndogo eh? Qur'ani 5:3 leo.
5:3 Suratul Maida.
Naam baba.
3 Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
5. Sikiza, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anasema ametukamilishia dini yetu.
na kukutimizieni neema yangu
Tena Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni
Sikiza, Mungu ametupendelea Uislamu
Uislamu uwe dini yenu.
Sasa swali yangu ndogo, wewe uko tayari kwa sababu ni Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu na wewe uwe Muislamu?
Rudia.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Mungu anasema dini imekamilika, hakuna nusu wala nyingine. Ndio unaona kukiadhiniwa unaingia hapa msikitini. Hauwezi kusema msikiti wako uko Kawangware. Na hapa msikitini hauwezi kupata picha ya imamu na bibi yake. Unapata vizuri eh? Lakini kanisani zingine ukienda kuna picha ya pasta na bibi yake. Hapa hakuna, kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu. Malizia. Na hapa ndani hakuna kiti ya gavana ama MCA ama MP. Akikuja msikiti imejaa na swali hapa barabarani. Napata vizuri eh? Na muondokee hiyo gari ipite vizuri eh.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu
Sikiza, na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu.
uwe dini yenu.
Mpe microphone. Mungu mwenyewe ndiye anasema, alafu turudi hivyo hivyo, turudi pale, turudi kabisa pale hivyo watu wamesimama, ndio nafasi iwe kubwa. Mungu mwenyewe anasema ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Ongea na microphone nikusikie.
Ndio.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Aje.
Aje sasa. Asante sana.
Mimi ni Mkristo tena Muislamu aje.
Wewe ni Mkristo tena Uislamu aje? Ni hivi, Qur'ani 3:64. Wewe mbona huna wasiwasi? Kama wewe ni Mkristo, sasa ni aje utajua utakuwa Muislamu? Ni 3:64 Qur'ani.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Manasara ni Wakristo, tunaambiwaje?
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kwanza tunaambiwa tuje katika neno ambalo liko sawa baina ya Muislamu na baina ya Mkristo. Hiyo neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu ni neno gani? Safiri ya kwamba
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
mpe microphone. Kumbe kuna jambo ambalo ni common kati yetu na nyinyi, tusiabudu yeyote isipokuwa nani?
Mungu
Mmoja peke yake. Hakuna kuabudu Yesu, hakuna kuabudu Roho Mtakatifu, ni kuabudu Mungu ngapi?
mmoja.
Malizia sasa.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Tukasema Mungu ana mtoto, hiyo ni shiriki.
Ukasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, hiyo ni shiriki. Tunaambiwa tusishirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Malizia.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
Wala baadhi yetu wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
au pamoja na Mwenyezi Mungu,
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wakikengeuka,
Wakikengeuka,
semeni shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
tumefanyaje? Patie microphone. Umeniuliza utakuwaje? Kuwa Muislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Unatamka na mdomo kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Unakubali Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Unakubali Musa ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala mtoto wa Mungu. Unaamini manabii wote, unakuwa Muislamu. Unanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ukienda haja unatumia maji, sio tisho karatasi, kwa sababu Biblia inasema utumie maji. Kwa sababu ukitumia maji ndio unakuwa msafi. Ukiangalia nguo ya ndani haitakuwa na uchafu. Nafuata sheria za Mungu tena kwa roho safi.
Hiyo sio sheria ya Mungu.
Aya, unataka kuuliza swali? Yesu alikuwa nabii na alikuwa ni Muislamu na alikuwa ni imamu msikitini. Alikuwa akiswalisha msikitini. So tunashangaa mnaposema mnafuata Yesu wakati Yesu alikuwa Muislamu tena alikuwa msikitini na maandiko iko pale. Kama unataka utayaona. Yesu alikuwa Muislamu, tena tunasema mchana kweupe. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Nabii Adam baba yetu ambaye tumetokana naye sisi zote alikuwa ni Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Huyo Mungu atakuwa ni wa kuchanganya viumbe vyake. Njia ni moja ya kwenda kwa Mungu, nyingine ni ya kwenda kwa motoni.
Nikuulize swali.
Kabla hujaniuliza, umejua kusilimu maana yake?
Sielewi.
Kusilimu maana yake ni kunyenyekea amri za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Basi uliza swali.
Ni unataja 17:3.
Sasa nikuulize. Kwenyu nyinyi Waislamu,
Sisi sasa
mnamtambua Yesu Kristo kama nani kwenyu?
Si unamtambua hivi Yesu ni huyu 61:6 Qur'an. Funga Biblia wala si toi Biblia, ametuuliza sisi Waislamu 61:6 Qur'an.
61:6.
Qur'an.
Hawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Yesu tunamtambua hivyo, tunaambiwa aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, tena alikuwa akiwaambia Mayahudi kabila 12 za wana wa Israeli.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Anawaambia enyi wana wa Israeli, mimi Yesu
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Patie microphone. Sio sisi, Yesu ndio anasema yeye ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Waisraeli. Kabila 10 na ngapi?
12.
Hajui Mjaluo, hajui Kikuyu, hajui Kisii. Na ndio unaona wewe ni kabila ingine haujui lugha ya Yesu. Lakini mimi Mkikuyu najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Na kama alitumwa kwa ajili ya watu wote.
Kabla hatujafika huko, 19 Suratu Maryam 30. Yesu mwenyewe msikize habari zake. Hebu turudi hivi kabisa, turudi kabisa. Tumfunze huyu kitu. Alafu tuje kwa Muhammad, alitumwa kwa watu weusi. Yesu hajatumwa kwa watu weusi. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Na ndio unaona nyinyi mnaamini Yesu alikufa kwa imani yenu, lakini mnaamini alipokufa alizikwa na kitambaa nyeupe ya sanda, lakini nyinyi mkizikwa mnazikwa na sanduku, kwa sababu nyinyi sio wafuasi wa Yesu.
We, songa huko. Songa huko, kae huko.
Yesu hajazikwa na suti wala tai wala nini, wala hajapelekwa mochari, lakini nyinyi mnaenda kinyume na Yesu, lakini kwa mdomo mnasema mnamwamini Yesu. Yesu ni Muislamu. 19:30 Qur'an mpaka 34. Tumfunze huyu Qur'an leo.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto ambaye ni Yesu akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Alafu hao watu hata mambo ya macho afala takirun wamwangaliangi. Angalia Wakatoliki wakichora Yesu wanamchora akiwa amevaa kanzu, wakichora Mariamu wanamchora akiwa amevaa buibui, hawawezi kumchora akiwa amevaa miniskirt. Hata wewe haufikirii mbona wasimchore amevaa miniskirt? Kwa hiyo ni Mariamu alikuwa ni Muislamu? Anaangalia, anacheka, anafurahia. Qur'ani 19:30, kumbe wanajua hawa. Sabini ule 19:30 Qur'ani.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto ambaye ni Yesu akasema, kwanza muujiza wa Yesu kufanya duniani sio kubadilisha maji kuwa pombe, hiyo ni urongo. Yesu muujiza wa kwanza kufanya duniani aliongea maneno ya dini akiwa mtoto mdogo.
Na sisi hatusemi yeye ni Mungu wala hatusemi yeye ni mtoto wa Mungu. Tunajua yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, lakini Mungu ni lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hazai wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Safiri.
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Hakika mimi Yesu anasema hakika mimi Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu
Sikiza, Mungu amenipa mimi Yesu kitabu ambayo ndio kitabu ya Injili.
na amenifanya nabii,
Sikiza, Yesu anasema nimefanywa nabii, sio mtoto wa Mungu. Mimi Yesu ni nabii kwa wana wa Israeli kabila 12.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai,
Unajua, naangalia na shangaa, hii ni Qur'ani inaongea hivi. Hii sio Biblia, hii ni Qur'ani. Biblia iko kando, tumeweka kando.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Sikiza, Yesu alikuwa na mama yake. Sasa atakuwaje na mama yake na Mungu awe ni babake? Si itakuwa basi Mungu ni mwanaume, na Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hana jenda. Sisi wanadamu ndio tuna mwanaume na mwanamke. Mungu hana hiyo jenda, wala Mungu hahitaji mtoto. Mtoto anasaidia Mungu na nini? Wakati mali yote ni ya Mungu, dunia yote ni ya Mungu. Mungu anaweza ua watu wote na asipate hasara, na anaweza sema hakuna mtu kufa, na Mungu anaweza sema watu wote waingie paradise na hakuna hasara Mungu atapata. Sasa alafu nyinyi mnaleta theory nyingine ati Yesu alikuja akauawa kwa ajili ya dhambi yetu. Kwani Mungu si angeua tu shetani? Si shetani ndio ana matatizo? Wewe ukiona mwizi na mtu mzuri unaenda kuwa mtu mzuri, si mwizi unamalizana naye, wizi inaisha. Hebu tumianga logic vitu vingine. Angalia anacheka huyo, anaona haya hapa kweli mdanganyo. Malizia baba.
wala hakunifanya niwe jeuri, mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Wala malizia. Siku na siku huyu Huyu
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndio maneno ya kweli. Yesu ni nabii wa Mungu ambao wewe Mkristo wewe uko hapo mnafanya shaka, mnauliza Mungu anawezaje, mwanamke anawezaje kuzaa bila mwanaume?
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
We haujiulizi maji inawezaje kuwa binadamu? Maji ujiulizi hizo swali. Maji wewe unafurahia, najua kuna watoto inatoka maji, hiyo maji Mungu anafanya muujiza, inakuwa binadamu. Maji ambayo haina mfupa, haina nyama, haina damu, lakini ikiingia kule inamea mfupa, inamea damu, miujiza ya Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. Akisema saa hii wanaume wao wanazaa, wanazaa. Sasa Mungu ana uwezo. Na hawa watoto sio watoto wa Mungu, hawa watoto wa mama zao na baba zao, lakini viumbe wa Mungu. Muhammad ndio mtume wako. 21:107, alafu mpe microphone.
21 107.
107. Yaani Muhammad ndio mtume wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Kamba, wa Kisii. Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Na ndio unaona Yesu hakuoa, lakini wewe unaoa, unafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiye ametumwa kwa watu wote. Na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Kumbe wewe ukifuata Yesu hufai kuoa. Sasa wewe ukioa unafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu enda ujiulize hivyo. Ndio unaona padri haoi. Anakuambia nimekubarikia hii boma. Anajuaje boma inakuanga namna gani? Hajaioa. Safiri wewe.
Nasi hatukukutuma,
Naona anashangaa. Shindwa hii mambo hatujaiambiwa. Malizia. Alafu
nasi hatukukutuma,
watu wasikae mbele hiyo biashara ya dada yetu hapo. Watu wakae kando kabisa.
nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila rehma kwa walimwengu wote. Piga fanusi yake aone na macho yako. Angalia macho yako.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
Na
Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
wakufanyaje? Na microphone. Kumbe Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote.
Watu wote.
Wewe ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Kumbe mtume wako ni nani? Muhammad. Lakini Muhammad si Mungu. Ukimwabudu unaenda motoni, ukiabudu Yesu unaenda motoni. Muhammad mtume wa Mungu, anakuletea the message, anakuletea ya Mungu. Wewe umwabudu Mwenyezi Mungu. Leta swali.
Sasa nikule swali.
Kama wewe unasema Mtume Muhammad peke yake ndio nabii ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwa ulimwengu wote mzima, sawa?
Naam.
Manabii kama vile wakina Musa, wakina Isaya, wakina Jeremiah, wakina Amosi, je, hao hawakutumwa kwa watu?
Hawalitumwa kwa watu, lakini watu specific. 17:2 Qur'an. Sikiza, kama Musa alipewa kitabu inaitwa Taurati, ilikuwa inawahusu watu gani haswa? Sikiza 17:2 Qur'an.
Na tulimpa Musa kitabu
Sikiza vizuri wewe. Na tulimpa Nabii Musa kitabu na tukaifanya ile kitabu kuwa pia ni uongofu kwa wana wa Israeli.
na tukaifanya uongofu kwa Bani Israeli.
Mpe microphone, sio mimi. Mungu ndiye anasema, huyu Musa nilipompa kitabu, nilimpa hiyo kitabu cha Taurati kiwe ni mwongozo kwa wana wa Israeli kabila 12. Kwa sababu Musa ametokana na wale Banu Israeli. Yesu ametokana na wale Banu Israeli. Sio mimi nasema Yesu hajatumwa kwa watu wote. Mungu ndiye anasema Yesu sijamtuma kwa watu wote, nimemtuma kwa Waisraeli. 13:23 Matendo ya Mitume. Sio mimi. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Sio mimi, ni vitabu ndio vinasema. Na ndio unaona mambo mengi unayoyafanya unaiga kwa Waislamu, kwa sababu wewe haukuwa na mtume aliyetumwa kwako. Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote, ndio inabidi unaoa unaiga kwa Waislamu. Alafu shida sasa ndio hiyo, naenda labda tusiende huko, safiri baba.
13 13:23.
23 Matendo ya Mitume. Tumfunze huyu.
Katika uzao wake mtu huyo
Sikiza, sio mimi. Mungu anasema katika uzao wake mtu huyo ambaye ni Daudi anayezungumziwa, Mungu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
sio dunia ama Wakikuyu ama Wajaluo. Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Nani?
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Yaani kama mpe maiki. Hii ahadi ya Mungu sio yangu. Mungu aliahidi Waisraeli nitawaletea mwokozi, akawaletea ambao ni Yesu. Na sisi watu wa mataifa, Yesu akakataza wanafunzi wake wasikuje kwa Wajaluo na Wakikuyu. 15 Mathayo. Sio mimi, ni Yesu alikatazana. Sasa wewe unasema tafurahia zote kuliwa na yeye mbinguni tapumzika. Sasa wewe huko hauingii, wewe ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia 10:5, Yesu amewakataza wanafunzi wake wasiende kwa watu wa mataifa.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao 12 aliwatuma tena akawapatia kitu tunaita instruction, akisema
katika njia ya mataifa
katika njia ya mataifa.
msiende,
Sio mimi, Yesu ndiye anaambia wanafunzi wake 12, katika njia ya mataifa msiende. Malizia,
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
hata kwa Wasamaria msiingie, afadhali
Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
kwa nyumba gani? Sio mimi. Yesu anawaambia wanafunzi 12. Na kama kuna mtu ana swali ya keti, maana tumebaki dakika 7. Kama kuna mtu ana swali ya keti, maana mimi natakanga mtu aelewe mwenyewe. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi katika njia ya mataifa msifanyeje?
Msiende.
Kwanza tujafika huko. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
12. Mjaluo alikuwa nani? Waisraeli wamegawanyika makabila 10 na ngapi?
12.
Kumbe Yesu alitoa kwa kila kabila nani? Msimamizi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kabineti yake kulikuwa na mtu mweusi ambaye asili yake ametoka hapa Abbas, hapa Ethiopia. Hapa Ethiopia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajatuma wale maswahaba wake, yani nyinyi mnawaita wanafunzi, kabla hajawatuma Madina, aliwatuma kwanza hapa Ethiopia. Kabla hajawaambia pelekeni risala hapa Madina. Na Madina na Maka ni karibu, lakini aliwaambia kimbieni kwanza kule Afrika bana, mkawafikishie ujumbe, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Lakini Yesu anaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala kwa mji wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwa sababu yeye ametumwa kwa ajili ya kabila 12, hajatumwa kwa ajili ya kabila 13. Na wokovu wake unawahusu kabila 12 za wana wa Israeli kwa zama hizo. Zama hizi lazima wamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio katumwa kwa ajili ya watu wote. Lete hoja.
Sasa nikuulize swali.
Naam baba.
Tukiangalia kutoka kwa mitume wa Yesu Kristo kuja kufika kwa Mtume Muhammad, Ni takribani karibu miaka 600 ilipita,
Naam, kuna karne zimepita hapo.
zilipita.
Naam.
Sasa je, wale watu ambao walikufa kama si Waislamu, kama Mtume Muhammad hajatokezea?
Naam. Kama Yesu, pia Yesu alikuwa Muislamu. Hao walikufa hapa katikati. Naam.
Hapana, Yesu hakuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu, maandiko yako nitakuonyesha.
Kama Yesu Kristo angekuwa Muislamu, leo hii Waislamu mngebatizwa, maana Yesu Kristo alibatizwa.
Naam. Tunakataa kubatizwa kwa sababu Yesu anasema yeye ndiye mwalimu, na mwalimu hakufanya hiyo kubatiza watu. Yohana 4:2. Alafu nikumalizia hawa watu watafanywaje na Mungu? Hao watu Allahu a'lam, Allah ndiye anajua kwa sababu ni viumbe wake, hawakupatwa na risala. Allah anajua kama namna atakavyowahukumu. Sisi hatuna hukumu juu ya binadamu yote, lakini wewe umejua ukweli na ukaukataa. Wewe unahesabiwa na wale watu waliofikiwa na manabii, na sisi sio manabii, lakini ujumbe tunaokupa ni wa manabii, wakakataa. Sisi hatubatizwi kwa sababu Yesu mwenyewe hakubatiza, na Yesu ndiye mwalimu. Mwalimu ndiye anakupa kielelezo, anakuonyesha 4:2 Yohana.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Lakini Yesu mwenyewe Yesu hajafanya kazi ya kubatiza. Sasa sisi tutabatizwa namna gani wakati mwalimu hajatubatiza? Kwa sababu mwalimu ndio anafaa kufanya kitendo ili wanafunzi wakifuate. Yesu hajabatiza watu. Lakini Yesu alikuwa Muislamu tena, mimba yake, ujumbe wake ukiletwa, umeletwa ndani ya msikiti. 19:16 Qur'an.
19 19:16
19:16 Qur'an. Alafu niambie ikifika tu 30 tufunge kwa sababu ya kujiandaa pia. Dakika 3, si ndio?
19.
Dakika 5. Na kama kuna mtu anataka kusilimu, asilimu. Alafu na maswali mengi wewe, kesho ukipata nafasi uje mapema, kwa sababu nataka nijue kwa nini sadaka nyinyi mnatoa mnapea mchungaji na familia yake. Wapi Biblia inasema mtu akihubiri ama mtu akienda kufikisha injili apewe sadaka? Hiyo utanionyesha, kwa sababu Yesu ameishi miaka 33 hajawahi itisha watu sadaka. Sasa hawa wanaoitisha sadaka wamejitoa kwa nani? Hiyo utanifunza kesho, maana muda umeenda sana. Fungu ya 10 aliyekuambia upelekee mchungaji nani? Kwa sababu sisi Waislamu tumefunzwa ukitaka kutoa sadaka unawapea maskini. Hiyo nitakuonyesha kesho. Lakini nyinyi, wewe saa hii unatembea labda hapa mguu Mukuru kwa Njenga, alafu unatoa 1000 unapea mchungaji ambaye anatembea na Range Rover. Range Rover yenyewe mafuta 1000 haiwezi kuruma. Sasa yeye ndiye anafaa kupe sadaka ama ni wewe unafaa umpe sadaka? Hiyo itakuja kesho. Safiri 19:16 Qur'an.
Namtaja Mariamu,
Unajua yeye anacheka tu. Yaani anasema leo nimepata ujumbe sijapata. Anafurahi huyu. Aya 19:16.
namtaja Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake
Asante. Sikiza, Mariamu alijitenga na jamaa zake.
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
Sikiza, Mariamu alikuwa akiswali ndani ya msikiti. Mariamu alipoingia ndani ya msikiti, katika msikiti unaweza pata ikiwa hall, alafu kuna kitambaa ama pasia kama haijagawanywa. Wanawake wanakuwa pande yao, wanaume pande yao. Mwanamke akija mapema apate hakuna watu, anavuruta ile kitambaa ili wanaume wakuwe pande yao na wanawake pande yao. Mariamu alipoingia msikitini akapata kitambaa haijavutwa. Sikiza namna alivyofanya.
na akaweka pazia
Sikiza, akaweka pazia kujikinga nao.
kujikinga nao.
Malizia chacha.
Tukampelekea muisha sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili.
Kwa sura
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Aniepushe kama basi
Ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili ndio microphone. Kumbe ujumbe wa Yesu kupeanwa umepeanwa ndani ya msikiti. Ndio tunasema Yesu Muislamu, Mariamu Muislamu. Msikiti wenyewe mpaka leo upo, unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko pale Jerusalem mpaka saa hii, sio story, uko.
Na watu wanaswali
Lakini uliza kanisa yoyote, hauwezi pata kanisa originated yake ni Israeli. Catholic Roman, uko Roma, Warumi Italy, SDA America. Hiyo yako jeshi la wokovu wa Amerika. Mzungu sijui alifanyaje, wakapiga kuna kopro, OCS, OCPD. Sasa captain. Alafu anaenda kijeshi tu. Kijeshi. Hakuna, Yesu hakwenda kijeshi.
tena viti twang.
Yesu alikuwa anapeleka uso wake chini, anamsujudia Mungu. Kupeleka uso chini ni heshima ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaruhusiwa kupelekewa uso chini, hakuna. Lakini kupiga magoti, hata askari atakwambia piga magoti, lakini askari hawezi kuambia nipelekee uso wako chini, hawezi. Anajua hiyo ni kufuru.
Hata mwalimu kwa shule atakwambia pigeni magoti hapa, lakini hawezi kuambia sujuduni hapa, hawezi. Anajua hiyo ni ya Mungu. Tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako. Bado nini kinachokuzuia?
Hiyo tutaongea kesho.
Kesho sema insha Allah, yani maana yake Mungu akitaka, kwa sababu kesho hatujui ni ya Mungu. Unapata eh?
Lakini kwa matumaini tutafika.
Tutafika. Ndio semanga insha Allah. Mpe ni msalimia wa mwisho. Naona Wakristo. Dada unataka kusilimu? Naona. Ama swali moja ya mwisho. Imebaki swali moja tu tufunge. Kuna mtu ana swali moja? Mpe huyu tusikie kama ana swali moja ya mwisho tufunge. Kaka, unaitwa nani nikumbushe? Eh? Fred. Fred, asante. Wewe umesema ulikuwa Roman Catholic, ndio?
Mimi Mkatoliki.
Wewe Mkatoliki sasa, ndio? Mimi mwenyewe nilikuwa Roman Catholic nikawa altar boy. Kuanzia class 4 mpaka class 8 nilikuwa natumika nikiwa altar boy. Hapo unavyoniona sasa ningekuwa padri. Lakini wakati nilichunguza nikaangalia maandiko nikaona father anakubaliwa awe na bibi lakini amekataa kuoa. Kwanza nikaona anapinga maandiko. Wewe una habari father anafaa kuwa na bibi?
Anafaa kutaka.
Sasa swali nataka unijibu hivi, inakuwaje father haoi ni mwanaume, si ndio? Na sister haolewi ni mwanamke, sawa eh? Unaonaje mimi nichukue sister yangu nimlete kwa boma yako, wewe huna bibi na sister yangu hana bwana, na mkae kwa boma mkicheka tu? Siko sawa hivi? Angalia huyu anaangalia chini anacheka. Unajua kuna vitu ambavyo haviwezekani. Lazima itaingia zinaa pale, kwa sababu wote wanakula chakula na wanashiba. Na pale kuna masista tena wazuri wazuri na kuna mafadha vijana wazuri wazuri, lakini vitabu vinasema oe, tuweke hiyo kando. Nyingine ilinifanya ni nini huko ni divai. Wewe unajua divai? Unajua mimi nilikuwa pale mbele naijua kuinini vizuri, na tulikuwa sisi ndio tunafunua. Unajua zile kifuniko yake ni miti kama nini imewekwa juu. Tunaijua vizuri eh? Na divai Mungu amekataa. Wewe una habari Mungu amekataa divai na nyinyi mnakunywa kanisani.
Si mbaya kunywa.
Eh?
Alisema wapi Mungu alisema kunywa ni mbaya?
Mungu anasema ni mbaya isikunyiwe. Lakini pale mbele kuna divai, unaambiwa nachanganya inakuwa ni damu ya Yesu. Mungu amekataa kunywa divai, Mungu amekataa. 18 kitabu cha Walawi tufungie hapa. Alafu mtu yote ana swali, kesho tutakuwa hapa. Kesho kuanzia saa 10 inshallah Mungu akitaka. Alafu ile kitu tunakuja hapa, hatujakuja kuonyeshana tunajua kualiko, tumekuja hapa kufunzana kwa sababu nyinyi ni binadamu na lazima tujue utaratibu Mungu alioweka ni mgani. Kama mtu akienda kwa haja, je, anafaa kutumia maji au karatasi? Hiyo tunaangalia kwa maandiko, kwa sababu manabii walikuwa wakienda haja na wale watu wengine walifunza namna gani? Tunaangalia kwa maandiko. Hakuna kuangalia kando wala huku. Mtu akifa anavaa zikwe na suti na saa na simu
Bamba mbao.
na tai. Sasa unavalisha maiti tai ya nini? Na kiatu unapiga kiwi ya nini? Na wakati yako hai hajaivaa suti. Yaani wewe unampenda ama unamchukia? Yaani ati baba akifa unasema nitanunua suti ya 30,000, na akiwa hai anakuambia mwanangu nitumie 1,000 nikule, unamwambia hakuna pesa. Sasa wewe unampenda unamchukia. Akifa unasema nitanunua sanduku ya 300,000, na akiwa hai hujaimpatia hata shilingi 10,000 ya kule. Hiyo ni kumpenda kumchukia wewe. Penda mtu akiwa hai. 18 baba, haya ya mwisho hiyo.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai,
Wewe sikiza, Mungu alikataza divai, na ndio nikaona kule kuna kunywa divai nikachomoka mbio.
We kijana.
Mungu anasema usinywe divai. Malizia.
usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nao.
Wewe Mungu amekataza divai watu wasinywe, kwa sababu divai ni pombe kumi kumi. Ikiingizwa kule inakuwa wine of church, lakini ikitoka nje ni kumi kumi. So Mungu amekataza, sio mimi. Sije ukasema ule mtu ana chuki na mimi. Biblia kitabu yako hii. Para vizuri. 626 aya ya mwisho baba, twende. Qur'an 626. 126.
626 inasema, na hii dini ya Uislamu
Sikizeni, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyofanyaje? Bas, sasa ni upon you, ni nyinyi, make your own decision. Kama mtataka mnaingia, hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Wewe ukitaka unaingia, usipotaka unakaa. Kazi yetu tumekufikishia, na hiyo ndio kazi tumepewa, tukufikishie. Hii ndio kweli na hii ndio batili.
So tupataneni hapo kesho inshallah mapema. Mimi naona hutaki kuamka, njoo utoe hiyo msalaba nikupe kanzu twende tukaswali magharibi pamoja. Yaani hawa imekuwa tamu, hawataki kuondoka, wanakaa tu wanatulia. Kesho tupatane ndugu zangu, sawa eh? Mungu awabariki na muwe Waislamu. Salamu alaykum.